Bado tuko vizuri. Karibu sasa katika Uchumi Zone. Tuangalie vijana nchini na hasa wameshauriwa kuwa ubunifu katika kutengeneza miradi na maandiko yenye tija katika biashara ili waweze kunufaika na fursa zinazokuja barani Afrika. Hususan kwa Tanzania ikijipambanua kuwa nchi ya uchumi kuelekea kuwa nchi ya uchumi wa viwanda na uchumi wa kati. Taarifa ya Husni Beadi inasomwa na Sofia Kesi.
Ni katika mafunzo ya vijana wajasiriamali wanaowania fedha za mtaji kiasi cha dola za Kimarekani 5,000 kutoka mfuko wa Tony Elumelu, zoezi ambalo linasimamiwa na benki ya UBA Tanzania. Mfuko wa Tony Elumelu, The Tony Elumelu Foundation TEF, ni mfuko wa hisani wenye lengo la kuwezesha kiuchumi wajasiriamali wa Afrika. Akizungumza katika semina hiyo, afisa mtendaji mkuu wa CLOUDSMEDIA Group Joseph Kusaga amewataka waombaji kuitumia vyema elimu hiyo ili waweze kufanikisha kupeleka maombi yao yenye tija yatakayofungua nafasi za kibiashara baina ya Tanzania na nchi nyingine duniani.
Na uhakika kabisa hata Tony next time ukienda ikaonekana kwamba kuna development ya maendeleo ya ulichokifanya na unahitaji zaidi, na hata sio Tony tu, inawezekana ukawa umeset hiyo business yako, lakini kukawa kuna watu wengine tena wakaweza kununua some more shares. Nafikiri unaweza kumsupport kwenye hilo kwamba mtu mwingine anaweza akaja akasema, Peter, ulichokifikia umefika, umepewa $10,000, lakini kampuni umeisogeza na kuna uwezo wa kufanya investment kubwa.
Kusaga pia amewataka vijana wanaoshiriki kuwania fedha hizo za mtaji kuachana na dhana ya kubuni bidhaa zitakazouzwa hapa nchini tu, badala yake wafikirie kutanua wigo na kuuza nje ya mipaka, hasa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi jirani za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC.
It's high time kusema inawezekana. Kama unafanya kitu, kwa mfano kama wewe sasa Bwana na Kimambo, unaweza ukafanya kitu Tanzania, kwani usifikirie Rwanda, kwani usifikirie? Kwa hiyo hata sisi leo umefanikiwa, umeshinda, umeweza kushinda, think out of the box, usifikirie Tanzania tu.
Mmoja wa wanufaika wa TEF wa mwaka 2017 Allen Kimambo amesema mpango huo huendeshwa kwa uwazi, akisema waombaji wote wanazo nafasi sawa za kuibuka na ushindi utakaowapa nafasi ya kupata ruzuku ya mtaji wa dola za Kimarekani 5,000 na elimu ya kuendesha biashara kupitia mtandao wa TEF Connect.
Uwe na spirit ya ujasiriamali. Ndio tunazungumza Africa Capitalism ambayo anazungumza Tony Elumelu na ambayo anaipa tunasema kipaumbele. Ukiwa na ile spirit hutaacha, yani haitafika mahali kwamba unasema mimi na quit.
Mkurugenzi mtendaji na afisa mtendaji mkuu wa UBA Tanzania Osman Isiaka amesema TEF ndio taasisi ya hisani inayoongoza barani Afrika katika masuala ya kuendeleza ujasiriamali kwa vijana.
70% of the successful applicants that got the fund remain in business for more than 2 years after they got the fund.
Falsafa ya TEF ijulikanayo kama Africapitalism, ubepari wa Kiafrika, inalenga kuinua mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa bara la Afrika, huku ikisisitiza umuhimu wa kujenga utajiri katika jamii.
Haya vijana, mawazo tunayo mazuri sana, ila sasa kuweza kuyaandika na kuwa ya kibiashara na tija. Asante Sofia Kesi na Husni Beadi katika Uchumi Zone. Punde Jacob Mbuya atakupeleka viwanjani. Kubwa ni maoni mbalimbali yakiendelea kutolewa kuhusiana na pongezi kwa Mbwana Samatta. Mimi ni Godfrey Kusolo.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.